Kama utakuwa umepata nafasi ya kuisikiliza kazi mpya ya Nandy akiwa na Alikiba, kazi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana tangu itangazwe kwamba Alikiba na Nandy watakutana kwenye kolabo ya pamoja, na hivi majuzi kati nilikuletea story kuhusiana na Nandy pamoja na Alikiba kushirikiana kwenye kazi moja. Sasa imekuwa ni muda mrefu sana na hatimaye sasa kazi hiyo imeachiwa rasmi leo na inapatikana Boomplay, sehemu pekee ambayo unaweza kuipata sasa hivi, bado haijaachiwa rasmi sehemu nyingine, lakini kikubwa ni kwamba kama umepata nafasi ya kuisikiliza utakuwa unakubaliana na mimi kwamba ile ni miongoni mwa kazi nzuri, kazi bora sana, na imekuwa ni moja kati ya kazi ambayo imetengenezwa na producer Yogobit ambaye amekuwa akifanya kazi pia na Nandy lakini pia na Alikiba. So unaweza ukaona ni namna gani ambavyo imekuwa ni combination nzuri, chemistry imebamba zaidi. Nimepata nafasi ya kuisikiliza Alikiba ameua sana mule ndani, lakini pia Nandy ameonyesha uwezo mkubwa sana. So ni miongoni mwa kazi kubwa sana ambayo imetoka. So nategemea kuona kwamba itakuwa ni kazi kubwa, lakini kubwa zaidi ambalo nataka nizungumze na wewe sasa hivi kupitia Jay Media ni kwamba kazi hii Nandy ameiachia back to back, Do Me imetoka, lakini pia ameona asiache gap, aweze kuachia kazi hii ambayo ni Nibakishie, si ndio? Hii ni kazi mpya ya Nandy na Alikiba. Lakini sasa comment ni kwamba hii back to back haitasababisha kwamba hii ngoma isiende mbali zaidi. Ndio swala ambalo najiuliza zaidi. Hii back to back ya Nandy haiwezi kusababisha kwamba hii ngoma mpya ya Alikiba pamoja na yeye mwenyewe kutokwenda mbali zaidi, kwa sababu Do Me bado inafanya vizuri sana kwenye mainstream, inafanya kwenye rotation inaenda vizuri, na hapo hapo ameshabambikiza kazi nyingine. Aone kwamba haitakuja kuzuia, haitakuja kufanya vizuri tofautisha na kazi ambayo aliachia. Ndio kitu ambacho watu wengi watakuwa wanajiuliza maswali mengi sana. Hata wewe pia unanisikiliza sasa hivi utakuwa unajiuliza swali hilo hilo ambalo mimi najiuliza pia. Lakini anyways, muziki mzuri utabaki kuwa muziki mzuri na una ladha yake pia na mashabiki zake. Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwa vipi. Majibu tukusogezea hapa hapa kupitia Jay Media. Cha msingi ni kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Mimi naitwa Yusuf Brave.